Screenshot nimeandika vizuri, anamwambia hapa hapana. Yaani na anakuja kuniambia vile ananiambia, hujanisomesha mama, tembeza kiatu mama mzima, unakuja kupigana na mtoto mdogo online kwa sababu umenianika. Kama unanipenda na unasema unanipenda, babe, kitu ya kwanza angefanya ni nini? Si nikuja hapa TikTok aniambie, si TikTok, angenipigia aniambie, hata kama alikuwa ameniblock, ani unblock aniambie, Gilo umeanikwa, aki sorry sana, pole, siku sijui nani huyo ameanika, anisaidie kupata
Nakwambia hivyo na yeye ndiye amekuanika, anaweza kuambia acha hivyo na yeye ndiye amekuanika, si yeye ndiye alikuanika.
Ni yeye amenianika kwa sababu kama sikusema huyo Evans ni mtoto wake, hata kama nilikuwa nadanganya, alijua Evans ni nani ndio ende
Mbona wakaenda wakachukua the exact person mwenye tulikuwa tunatafuta?
Evans Kimathi. Mbona walienda wakachukua huyo mtu? Kama alisema hana mtoto.
Walijua ati ni yeye, wangeenda Ama wangekataa wamjui, eh?
Ehe. Wangekataa tu hawamjui, mbona walienda wakamchukua mpaka hapa?
Nasikia wako na plan ya kukuanika tena, sio wako na ND*D*S wametoa wapi? Waambie waende waanike.
Waanike hata ndani ya ndani ndani kabisa. Tumeona wangapi wameanikwa na wangapi wanani wana act poa. Babe, tuanze show yetu ama?
Achana na huyo mandazimu, tutadili na yeye tu. Uzuri ni ule we are just confirming day by day that yeye ndiye alianika. Alianikana and I will deal with him.
Si tumeconfirm, si amekuja akaonyesha hapa. Tumeconfirm ni yeye anatuanika. Ako wapi ana? Nini ana? Kwa sababu wanawake wengine wanalia hapa kwa sababu yake. Like sikuwa najua huyo ni sister, but nilijua tu. Unajua babe,
Ndio.
Tukipatana na nani, si eti hatukuwa tunapendana, lakini aliniambia usijaribu uzalie huyo, usijaribu mzalie. Mimi vile nilipata mimba nikasema sitasema na mimi sitawaambia niko na mimba. Unaona? Na tukapanga tena na Zakayo, hakuna kusema niko na mimba, tukakaa hivyo. I think siku yenye nani alinikosea hiyo ndio nilipigia sister in law. Sister in law akaanza wakaambia Kiki. Kiki akaniambia kuna kitu unanificha, najua uko na mimba, nishaambiwa already. Nikamwambia hapana, mimi sina. Nikakatalia hapo ndio.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kiki amwambia anifungulia niache niende mahali nataka kwenda. Aliingia live akaanza kusema mimi nakuanga hivyo. Huyu mwingine na yeye huyo, lakini huyo like sasa sijui nitamdescribe aje. Kabla amuulize mbona alipost video zake zangu, ako hapo akiniambia ongeeni mambo iishe, itaongeaje mambo iishe wakati mimi nimeanikwa already. Wakati mimi nimeanikwa already, hiyo mambo itaisha aje? Like mimi kama Kiki anafikirianga atoi chukua nyota yangu ama aniue, never, hata wai, hata siku moja. Mi naombanga Mungu, naendanga kanisa kila siku, na hii ilinitoa kwa mashida zake. Chira, mi sijui mambo na Chira, lakini Chira yeye akisikiamba mambo inaendelea TikTok anakulizanga, hata mnaweza jua Chira alikufanga aje. Mnajua nyinyi mnaonanga Kiki hapa, mnasema ni nini? Kiki mwogope Kiki. Like we utafikiriaje kama mtu anakuambia hivyo? Anakuambia mimi naweza fanya mtu apotee. Yes, hii ata prove. Hata naomba Mungu aende atoe huyo kijana wa sister yangu mwenye alimpeleka jela. Aende amtoe huko jela ndio akuje approve hapa. Mungu Baba fanya hivyo, aende atolewe jela, mtoto atakufia jela ui. Unaekelea mtoto wa sister yako, unamwekelea bangi ashikwe. Ukijifanya vile wewe ni kusema, si kama akuwe mwizi atashikwa na polisi akikuwa mwizi, lakini kumwekelea mtoto hata hujamzaa. Kama Anataka tuaibishane, tutaibishana na mimi. Mi sisemi uongo, na ndio maana inamuuma. Ingekuwa ni uongo sahii ingekuwa, lakini mi nitas kuni
Kim Tisame. I'm doing good. How are you?
Leta kina Kim, anasema Kim si mtoto wake. Of course anajua Kim ni mtoto wake, anadanganya. Huyo ni mtoto wake alipata akiwa class 6. Philo, unakumbuka ukiambia Christine eti Philo, Kiki hajasoma mkakosana kwa sababu ya hiyo, unakumbuka? Like Kiki kama ni sister ananipenda, si angeniacha tu, angekuja ananiambia umeanikwa mambo yenye ile hapa ni asubuhi, hiyo si kubwa, lakini pole sana, sijui nani anatusaidia tujue nani huyo ametuanika. Lakini option yenye aliona ni kuingia live, na mimi nikasema kama ameingia live hata acha mimi ni mchambe.
Talk to you soon. Bye. Hi love. Babe, unmute. Wako kwa simu.
Nyinyi wawili mnanifanya nakuwa na pressure.
Si we.
Mnanifanya nakuwa na pressure juu hiyo TikTok Ntinyari.
Mimi sisi wa support na kusupport na namsupport, lakini acheni kuaibishana huko online.
Yeye ndio aache mambo ya uongo Filo. Hi babe, hi baby. Babe.
Uko sawa? Are you okay?
Eh, niko sawa. Mi siwezi letewa down na mtu sister mwenye najua ni motherfucker mbwa. Sister anakaa mafia kunguni sa mwambieni kama ya mi nilete vitu zangu hapa, certificate zangu, alete zake. Hajafika hata class 8. Kitambo kabla aende US hakuwa anajua kuongea kizungu, eti hata mi najaribu. Hey. Hey. Hata alikuwa babe. Alikuwa anaambia sister yangu huyu mwingine amwandikie message kwa governor. Huyu ndio anakuja kuniambia nini? Alikuwa anamtumia screenshot, nimeandika vizuri, anamwambia hapa hapana. Yaani na anakuja kuniambia vile ananiambia, hujanisomesha mama, tembeza kiatu mama mzima, unakuja kupigana na mtoto mdogo online kwa sababu umenianika. Kama unanipenda na unasema unanipenda babe, kitu ya kwanza angefanya ni nini? Si nikuja hapa TikTok aniambie, si TikTok, angenipigia niambie, hata kama alikuwa ameniblock, ani unblock aniambie Gilo umeanikwa, aki sorry sana, pole, siku sijui nani huyo ameanika, anisaidie kupata mtu.
Nakwambia hivyo na yeye ndiye amekuanika, anaweza kuambia acha hivyo na yeye ndiye amekuanika, si yeye ndiye alikuanika.
Ni yeye amenianika kwa sababu kama sikusema huyo Evans ni mtoto wake, hata kama nilikuwa nadanganya, alijua Evans ni nani ndio ende
Mbona wakaenda wakachukua the exact person mwenye tulikuwa tunatafuta?
Evans Kimathi. Mbona walienda wakachukua huyo mtu? Kama alisema ana mtoto.
Walijua ati ni yeye, wangeenda Ama wangekataa wamjui, eh?
Ehe. Wangekataa tu hawamjui, mbona walienda wakamchukua mpaka hapa?
Nasikia wako na plani ya kukuanika tena, sijui wako na needs wametoa wapi. Waambie waende waanike.
Waanike, waanike hata ndani ya ndani ndani kabisa. Tumeona wangapi wameanikwa na wangapi wanani wana act poa. Hey, babe, tuanze show yetu ama?
Achana na huyo mandazimu, tutadili na yeye tu. Uzuri ni ule we are just confirming day by day that yeye ndiye alianika. Alianikana and I will deal with him.
Si tumeconfirm, si amekuja akaonyesha hapa, tumeconfirm yeye anatuanika. Ako wapi ana? Nuniti ana. Kwa sababu wanawake wengine wanalia hapa kwa sababu yake. Like sikuwa najua huyo ni sister, but nilijua tu. Unajua babe,
Ndio.
tukipatana na nani, si eti hatukuwa tunapendana, lakini aliniambia usijaribu uzalie huyo, usijaribu umzalie. Mimi vile nilipata mimba nikasema sitasema na mimi sitawaambia niko na mimba. Unaona? Na tukapanga tena na Zakayo, hakuna kusema niko na mimba, tukakaa hivyo. I think siku yenye nani alinikosea hiyo ndio nilipigia sister in law. Sister in law akaanza wakaambia Kiki. Kiki akaniambia kuna kitu unanificha, najua uko na mimba, nishaambiwa already. Nikamwambia hapana, mimi sina. Nikakatalia hapo, ndio Kasheria akasema, sister in law akasema mwambie tu ukweli, hakuna shida. Mbona mnaniambia ni stop guys? Huyo ni sister mgani? Sister hana roho. Sister mgani hana roho kabisa.
Si waende wafungue live zao alafu wa stop huko, wanakuja kukuandikia stop huko ni kwa nani? Mwenda mfungue live zenu huko alafu muandike stop nonsense.
Wache tu waandike because nyinyi ndio mnafaa mkuwe mnampiga vita mkimwambia mbona alianika sister yake na mbona alifanya hivyo na hakuenda kumwambia hata pole. Aibu sana sister Mkundu. Sister nani tena? Mimi asiniletee. Nimesema hapa TikTok ana kitu na ana. Hakuna kitu mimi anaweza nifanyia. Sasa mimi ni mtu mwenye niko na akili, si kama kitambo. Mimi si kale kantinyari kajinga kupepewa akili, never. Na hata yeye mwenyewe anajua mimi si bebe yangu akili. Na sijai bebewa akili na hajawahi nibebea akili. Ndio maana amesumbuka kunijaribu na kujaribu kuniharibia jina kwa sababu yeye ndio anajisikia. Yeye ni nani huyu sasa? Bibi ya gavana. Ni bibi ya gavana, bibi wangapi wa gavana? Sahii kuna bibi yako Nairobi yako kwa gavana mwenyewe, na sahii kuna bibi amerentiwa BNB Mombasa.
Utakuja kuniua wewe baby na eti amerentiwa PNB Mombasa. Unakaa kwa PNB.
Na kuna bibi mwenye ako Nairobi ananiambia mimi nataka hapa, naenda kwa bwana yangu, naenda naingia kwa hiyo nyumba hata hiyo bibi akiwa, kwa sababu hawafichani. Hata sijui ni bibi. Oneni nyumba zangu, oneni nyumba gani? Ha, si ujenge ndio uanze kutuonyesha.
Ya jita kiki.
Usiwe, yani klasi yako hata kama uko na kagari, klasi yako ni kama yangu. Dada. US unaosha watu mafi, mimi sioshangi watu mafi. Niko hapa Kenya napata ile kidogo nakula. Asikutegemei. Endelea kuosha watu mafi, rudi ukaosha watu mafi kwa sababu bwana akupei pesa inatosha. Hey. Hey. Unajua nini ilimtoa hapa Kenya akakimbia US? Kwa sababu bwana alimwambia amtaki sahi. Time yake imeisha akakimbia. So bwana ako hapo anafikiria eti Kiki saa ako US hajai kulwa 4 years acha kuja ampige. Hajui bwana Kiki akona kafukuswe ka kilo 30 kwa nyumba kamzungu kanakaa kako ni kako kanakaa kamwenda wazimu kanakaa ka special. Yeah.
Hiyo ni wa makaratasi, hiyo ni wa makaratasi lazima
Amkumwona, amkuonako kamzungu Kiki akiwa amekaposti kanakaa katoto kake. Mama wa kilo 150 na mzungu wa kilo 30.
Sasa kanajua bibi yake ni bibi ya gavana Kenya.
Ajui ako na bahati nisipate namba yako kwa sababu nitampigia na kizungu yangu broken. Hi, do you know me? I'm sister to Kiki. Do you know Kiki got married in Kenya?
Utakuja kuniua hiyo hapa. Sasa kafukuta sasa hii kanangojea wife arudi kutoka.
Hiyo Wanangoja wife arudi. Kiki yani ako na watoto watatu na kila mtoto ni wa baba tofauti sana. Ehe, baba tofauti sana. Tofauti, yani hajaisimama na mwanaume mmoja, na yeye ndio ananiambia ati hapa mikono, ananihesabia mikono, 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 mikono. We, unanihesabia mimi? Mi nimeolewa na nimetulia kwa ndoa yangu. We saa unaolewa na yani muoni huyo ni gangster. Eh? Shetani juu ya mashetani, hata haogopi. Haogopi kushikwa. We nijaribu tu, nijaribu ndio utajua. Nijaribu tu tena wewe Kiki, wewe kumanyoko takataka umbwaini. Seti nilipigia dadu usiku nikimwambia mbona Kiki anafanya hivi, akaniambia achana na huyo, saa ingine naonanga hata ni vile hakusoma. Nikamuuliza
Unaona akili yenye anatumia, mara anasema uko 16, mara 15, mara umetoa mimba saba.
Na uko Mara nimetoa mimba saba, nimekuja hapa nimesema Kiki.
Hujafanya.
Kiki mimi hajai nipeleka hata mahali. Kiki amenisomesha 6 na class 8. Na tena mama yangu alimwambia sitaki unisomeshe mtoto, nitasomesha. Kwa sababu pesa ya Kiki nayo ukikula utahisi kuteseka.
Mkiteseka huko na demu wa Facebook, mkitafuta maisha, Kiki alikuwa
Imagine demu wa Facebook tukiteseka hapa kushoot content.
Demu wa TikTok ndio wa
Ulikuwa tunasikia nikitaja
Mpaka tunalewa tunalala nje juu hatuna fare.
Alikuwa wapi sasa? Sasa ameona
Tunatembea hata kutoka Zimmerman kwenda Paris mguu. Ah. How old is Kiki? Ako 37 hapo, hata si 33. Ah, not 33, she's 33 years old. 33 na alipata mtoto, mtoto wake ana turn 21 kama mimi. Tulizaliwa the same time.
Huyo mama hawezi kuwa 33, hiyo lazima akuwe
Mama yangu akiwa maternity, yani mtoto wake msichana alikuwa pia yeye maternity. Akizaa mtoto wa kijana amtupe kwa baba yake.
Ah, huyo mama hawezi kuwa 33, hapo ametudanganya.
Huyo mtoto akifunguka hivi, I swear hivi kwa Mungu mmoja hivi. Huyo mtoto ndiye alipiga simu hata siku ingine akauliza, mbona mamangu anasema anapenda watoto na mimi aliniacha hivyo?
Alafu mbona anapenda sifa hivyo? Jana nilikuwa nasikia anasema ati gari ziko na bendera zote.
Ni shetani, shetani, shetani anapendanga sifa hivyo.
Mwambie ni gari gani yake iko na bendera.
Shetani anapenda sifa.
Ako na tu Porsche na hiyo Porsche inamfanyanga akuwe na kiburi by the way. Hata mimi babe ninunulie V8.
Ile ya mashetani hapana, afadhali tukufe na umaskini wetu, lakini tusiende kutoa watu kafara ndio tununue pombe.
Ninunulie V8 aki baby.
Ah, ile ya mashetani hiyo.
Unanunua.
Hapana hiyo.
Ah, okay.
Nataka
Wa? Ana gari ingine, mwambie aonyeshe hizo gari, anasema ziko na bendera, kama kuna yenye iko na jina yake.
Nimekutoka baby, sasa umesikia
Maybe hata ni za government. Nani ajui wanaendeshanga wanapeangwa gari? Nani ajui? Nani ajui hivyo?
Umetosheka sasa baby, nimekutoka ama bado nikupee?
Huyo mzee wa miwani wa kilo thate.
Ah, achana si unamjua lakini akaona hata kilo 30. Ah, we babe.
Naongojea na
Yani wamekosa kila kitu. Ah, demu wa Facebook tuseme tu ukweli. Saa hii usikie sister yako ameanikwa.
Si ameanikwa, yeye ndiye alikuanika na wewe pia unasema eti ameanikwa.
Na ulikuwa
Yeye ndiye alikuanika.
nataka ndio watu wajue si ni yeye ndio ameanika hizo video. Ameanikwa, kitu ya kwanza kukimbia, hata sijaingia live niseme nani amenianika, uko live. Eti nini? Umeanikwa? Ameanikwa hapa. Ameanikwa. Ameanikwa ndio watu wajue ni
Aliingia live kusema guys I'm sorry. Nilishikisha kijana ya wenyewe miaka 27. Sababu aingie kuomba msamaha, aliingia kujigamba venye alishikishana.
Kujigamba. Like hata yeye hakuwa hapo babe, by the way.
Anaanza kuimba eti nimepigia Morara na bibi yake, unapigia Morara na bibi
Hata naweza wapea story because I don't care.
Lakini Girondo unafaa kuwa proud.
yake pia nini?
Yaani ulikuwa na kamwili kazuri keupe jamani.
Naweza wapea story babe, but because I don't care. Kwa sababu yeye anakuja hapa.
Tuwape hiyo story, wachana na hapo.
Ati alisema lips ni black.
Black na kunywa bangi zake ni black. Mkusikia live akisema kwetu tunakuanga na lips za black, watu wasikuambie zake ni black ding hata kuliko zangu. Like we sijaiona sister anako hivi. Utalia, I'll never cry because msinione hapa naongea hivi mfikirie mi ni yule gloet nimetolewa kwa mama yangu nikafika hapa. No. Kuna nimepitia.
Guys, wacheni kudhania Girondo ameanza maisha. Huyu mtoto ametesekea bed sita huko Kasarani huko.
Si eti sijapitia, kuna maisha nimepitia hapa nyuma na hakuna siku mimi itafika niteseke. Babe, siwaambie tu like haikuna siku itafika mi niteseke eti ninalia lia. Hata watu wenye wananipenda hii TikTok ni watu wengi sana, si eti kuna wenye wananipenda.
Lakini Samiri, hongera, umeosha huyu mtoto. Umeosha huyu mtoto jamani.
Na bado. Ni bado na bado.
Yaani waseme ama waseme nini ama wainame, kitu wanafaa wajue, hawawezi nirudisha chini na mtawai hivi. I swear, Mungu wangu halali chini nayo hamtanirudisha, mtanyamba, mtakunya, mtafanya, mtaruka, ila sirudi chini.
Ati amesema wazee wanaenda kukunywa muma.
Yaani yeye aende, yaani huyo msichana ni mafia kunguni, aende akunywe na wazee, kwa sababu mi siendi kukunywa na wazee muma, hiyo nayo I'll never, because mi na yeye apeleke hiyo akili yake huko, akifikiria anafikiria wazee, asilete wazee hapa, asilete wazee hapa, ama nianze hata mimi kupiga hapa hii black label ndio atanijua vizuri. Asilete hiyo mambo hapa. Wazee wa wapi? Mi sitaki kutaja wazee, mi naheshimu wazee, lakini hiyo nayo siendi kukunywa muma na wazee. Kama yeye anaenda kukunywa, aende akunywe na watoto wake.
Mbona naamini hivi ushirikina hivi na wachawi na nini?
Ndio maana nasema siendi kukunywa kitu yoyote mimi. Hata baba yangu hawezi itikia mimi niende nisimame njuri.
Nikunywe tea hiyo mwana.
Utakunywa divai ufanye church kando.
Lakini si juzi tu alikuwa anasema yeye ndo alikubaia viti Gilo.
Acha nikwambie vile ilikuwa. Hiyo time nilikuanga na that.
Hata usielezee na mambo ya vitu we know yes here alinunua, don't even explain yourself.
Si yeye alinunua kitu kiki amenunulia maybe kwa nyumba ni kitu, kwa nyumba ni kitu moja, aje ninunulia kitu ingine. Hajawahi ngo ngo, alinipata na vitu zangu. Aliha ngo. Na mimi hata anibaia ama abai nini sitaki.
Yaani
Kama kukushuka nywele hawezi kukushuka. Kama kukushuka nywele hawezi kukushuka nywele ndio.
kutoka leo hata nimeanza kuamini Samiri. Samiri hata akiongea akiwa amefunga macho mambo yake yote ni ya ukweli.
Shule hata hakunipeleka hiyo college. College alinipata nikijisomesha na si alikuwa ananilipia. Sister yangu Filoni alinilipia 2 months. Hata kwa 1 month. Hiyo month ingine tukaambiana na Blanca tusiende shule, tukakula school fees. Tulikuwa tunataka kukula school fees, hatukukula lakini tulishikwa na Filo. Allah. Majai nilipia shule huyo. Hata rent si alikuwa ananilipia, ni Filo. Filo mwambieni yani kama ana si ametumia pesa mingi kwangu, alete hiyo pesa yote yenye ameitumia hivi aandike kwa karatasi. Mimi naweza mtumia hata saa hii aiandike hapa aseme hii pesa nimetumia kwako. Yani hata pesa.
Lakini si Chicha alisema ati ulitumiwa 1.5 siku ya birthday.
Chicha hata mwenyewe alikuwa anajua tulikuwa tunafanya cloud. Inaitwa cloud ama ni cloud? Hiyo. Tu babe, hata unaona vitu umeniletea hapa live babe. Unaniacha tu nasema kitu yenye iko kwa mdomo.
Ni crowd.
Cloud. Saa hiyo cloud tulikuwa tunafanya, by the way, tulikuwa tunafanya cloud na kukuwa na kitu ingine hapo.
Crowd tena. Si crowd baby, ni crowd.
Si nimesema cloud.
Acha kukanyaga kwa comment section uone ndio ujue.
Hebu niambie tena.
Ni crowd, si crowd, ni T, si B.
Cloud. Oh, cloud. So ni ngumu kutamka lakini
Ah,
nikanyageni watoke. Najua kuna watu wananipenda.
hii dunia kukasirika ni
Ati umesema bibi ya gavana amefika class?
Sika, class 6. Class 6. Hata washiko sana na sister yangu mwingine hivyo, lakini simtaji jina. Hawakuongea like 1 year kwa sababu aliambia watoto wake mama yao hajasoma. Mtoto wake akaenda kumwambia. Mtoto wake tunakaa naye ananiambia haki, najua mama yangu hajasoma lakini acha tu anyamaze.
Ati umesema hiyo nyumba anazunguka magorofa aje?
Oh! Sitaki kuongea mambo na bwana yake, lakini kusema tu kweli Kiki hata hakuna mahali ameinvest. Wapi? Kusema tu kweli wapi? Wapi?
Lakini hata wewe Gilo si mzuri. Ati ulisema alikudanganya useme anafanya kazi gani?
Aliniambia ni danga. Babe, unakumbuka nikikwambia Kiki ako na tu hospital twake twenye ameandika watu huko
niambia. Mimi niko na hata na recording tukiongea na yeye hapa akinipea hizo vikoda akinitishia venye yeye ndiye anafanya watu wanapotea Kenya.
na anafanya kazi ya kuosha watu mafi.
Niambia mimi, ai, mambo yenye aliniambia huyo mwanamke. Si nilikwambia mimi venye niliongea na yeye the first time nilikwambia huyu hapana, kama ni sister yako tu mimi uendelee kuwa sister siku hizi huyu ni
Kama akona, alafu tukigombana, do you know I have 47 million in my bank accounts? Do you want me to show you? Mbea, show me. Show me baby girl. Show me 47 million. Acha nigonge hii baby.
Abe hapana, haki usikunywe gonga mwingine usikunywe vipi, tunatoka live. Nilikuwa nataka tu uongee kutoke then we go yeah.
Acha tu niache kwa sababu
I don't want it to ukae live sana. Na watu wanataka uongee kutoke turudi tuendelee na maisha yetu.
Kupigana hapa TikTok every single day is no worth it.
So alikuwa ananiambia, babe, unaona mtu umekosa. Unataka ukuwe kama Ambare. Yaani mimi nilikuwa natembea kwa club kama mwendo wazimu. Like Ambare ni mzuri, sikatai. Like alikuwa ananiambia niende nikuwe na host hizo club, nikamwambia hapana. Hizo vitu ndizo zilifanya tuka
Wakutolea kwa 47 million, wakutolee 2 million ya uache kusunguka kwa club za kufungulia hapa biashara.
Ati alisema anapigiangwa saruti kama Esther Paris.
anitolee hiyo na nani? Nani anampigianga saluti tumuone?
Ati anapigiangwa saruti kama Esther Passaris.
Wacha nikwambie, demo ya TikTok kama utaichi huyo demo anaweza kupea pressure.
Anapigiwa saluti juu ya nini?
Anaweza kuja hapa kudanganya. Anaweza kuja aseme venye
Juu ya kuolewa na
Alafu unajua Kiki ni wale watu wa kujichocha, kujifanya venyewe ni mkali.
yeye ndiye.
ya, kumbe unajua wewe
Au kumbuki siku ingine leo alikuwa
Mbona mimi
unamaliza.
amekuja hapa
ile siku nilikuanga nimekukanyanga, si alikuanga amesema ati nitalia, mbona sikulia? Unakumbuka ile time ya culture? So, aukumbuki akini threaten ati nitalia?
DCI alisema alituma DCI lakini wakapata walifika walichukua mwingine.
Wakapata sasa kuna madizia, kuna wabaya kuliko governor.
Unajua watu wanaogopa Kiki ushago kwa sababu mwanamke ana roho mbaya.
Si nilimuona akipea wazee tu nini?
Lakini
Tulikuwa tu nini?
Kiki akikupea kitu jua tu wewe umesubscribe to you have subscribed to
wanaogopa huku ushago, wanaogopa. Tu watu wengi utaona wamekanyaga hapo kwetu.
utatolewa kafara hapo ukuje kulia.
Ni ukweli.
Lakini gonga tot. Samira leo wewe si vibe, gonga tot.
Yeah.
Lakini hizo mambo like vitu zenye nilikataana nazo ushago, walikuwa wanasema mama yangu amewekwa kwa River Tana, iko huko kwa nyumba yenye tunaishi, analalanga huko.
I have a wife to protect wewe.
Mi sijaiona.
We?
Sijaiona hiyo. Hiyo nayo sijawahi. Mnataka ni drop nani?
Si wachidrop wao wenye wamejileta hapa, kuna mtu ana drop hapa juu ukatushuki sisi. Sisi tunaona.
Turus, babe. Babe, usiku unakumbuka uliniambia Turus.
Walifurahia hapa niliona kwanza wanaume wa TikTok. Yaani hivi wanaume
Umeona wanaume wenye
Nilisikia ukimwambia durus, ulisema durus.
wamefunguka huko. Wanaume walikimbia TikTok karibu wafunjike miguu.
Aje. Si unapeanga watu namba.
Sahii wanadelete haraka haraka, wanafikiria siona naenda kudelete haraka haraka. Wanangojea tuachane ndio. We, hii maisha hii ina miguu babu.
So ambieni yako kafukusua yako kanajiita bibi ya gavana kuprove wrong wrong. Mi hata nijaribu na hata niweza. Mi ni Gilo. Glory, Glory, hata si Gilo, Glory Ntinyari Mugire. Atanijaribu na hata niweza.
Mimi wa TikTok, hii maisha tumepitia hii TikTok for the last 2 years. Mimi naona nikitoka hii TikTok.
Unajua mimi by the way nilishtuka kusikia ati mko na gavana Giro venye tulikuwa tunateseka.
Mi sikuwa nataka mambo yake. Like sikuwa nataka kabisa mambo na huyo sister yangu kwa sababu najua pesa yake itakunyanyasa.
Kumbe unatoa fomu na wao wako na gavana hapa demu wa TikTok wanakuambia utoe fomu kumbe.
Hey, imagine.
Hebu toa mitoa.
Nilikuwa nawatolea fomu. Unakumbuka mpaka mkibebwa na boda usiku mnakuja, hebu niache kusema.
Na sister yangu amekaa na 70, 47 million. Which 47? Hiyo 47 sasa angekuwa ako na mansion, anaishi kifahari, yeye anatolewa nguo na
Ati alisema ilikuwa 50 ni venye amekuja Kenya
Kwani amekuja Kenya akatumia gani?
na business class.
Kwani business pesa ngapi?
Mungu wangu ndiye nguvu nimalize. Hey, kutumia business class ukilala njaa.
Babe, nikuulize, mtu hata akaa US 4 years anaweza kuwa ako na 47 million na anaosha mafi.
Ya, kama yeye ni kama Kiruminati ya unaweza. Kiruminati unaweza. Lakini kama unafanya kazi hapana. Zinatoka wapi? Si basi kila mtu hapa angekuwa ni tajiri. Ai, 47 million 4 years.
Yaani Kiki anafaa ajue demu wa Facebook. Mimi hata ajaribu kunirudisha chini hataweza.
Amejaribu kwa kila aina, lakini ila tumwambie sorry mama, umejaribu lakini umeambulia patupu.
Sasa next uende wachukue wase wa Njuri Ncheke wawalete TikTok wakuje kuwatetea hii kesi imekuwa ngumu.
Next ni watu wa Njuri Ncheke wataleta.
Wamelipa kila mtu hii dunia hawatosheki bana. They have tried to
Mi niko na Mungu.
Wamejaribu kulipa kila mtu.
Mbona mnasema drop drop? Yaani guys, amuoni kama ni sister yako tu kweli na mnapendana.
Unaendanga job za ngapi?
Hizi vitu hazingekuwa hapa.
Takataka hii kazi yangu inakuhusu nini? Wacha nikublock kutoka hapa meno hii. Umetoa meno nje kama kunguru hapa. Kazi yangu inakuhusu na nini? Nisifanye kazi ya kwanza niko na pesa inakuhusu nini wewe takataka? Nani alikwambia mimi kazi
Amesema nimetoa mimba saba. Sasa nifanye aje? Nikufe niende nijinyonge? Nijinyonge ama nifanye aje? Kwa sababu Kiki si sahihi, amenitafuta kutoka kitambo. Anafikiria nitajiua ndio akunywe damu yangu, kwa sababu anajua roho yangu ni rahisi sana, lakini wapi? Ngo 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 ngo.
Wewe umemchukua kimbikimbi apumui. Apumui hata kama napewi kitu. Ako TikTok kimbikimbi. Left right and center. Akitoka hapa hii na anaenda huko kwingine. Chini tu anaambiwa full
Hapo anasema maboyfriends wangu. Mi ni ai maboyfriend eti anahesabu boyfriend boyfriend, hata wengine sijui anatoa wapi.
Nimesikia akisema ati amelipa ex boyfriend wako ati 50,000 asikuanike nudes.
Ex boyfriend wangu mgani ana nudes? Lakini kama hata wako nazo nimeanikwa already. Haraka. Hata analipa kama nani yeye mkundui analipa akiwa bwana yangu ama akiwa nani? First of all, analipa hiyo 50,000 akiwa nani yeye na amenianika already. Anaanika akiwa nani?
Na news za kuanikwa zilifikia Samira akiwa
Sasa acha nisongoe.
Ana
Unajua mimi kitu yenye imeniudhi, acha nikwambie. Hata kuandika si mbaya. Kitu yenye imeniudhi ni hii. Kitu yenye imeniudhi mimi badala waende wanianike, na niliona walikuwa na video zangu. Wanaenda wamechukua dick chini ya wapi?
Lakini nilikuwa nakuona pale kwa kona.
Hiyo ndio kitu imeniudhi. Maana naona nimesikia hata mimi nipige picha ni posti kwa sababu I'm like mbona mnaposti kitu yenye si yangu? Eh? Eh. I'm like what the heck?
Nilikuwa nakuona pale kwa kona ukipambana.
Hii live hainanga mapumziko, tutapumzika mbinguni. Babe, kama umetosheka tutoke live tuende, we have things to do. I think umeongea imekutoka, usiende tena kusikiza recordings ndio tena ukasirike tena ukuchapa kukanyagana. Hiyo imekutosha leo.
Mwambie asikatae, atalaaniwa. Yaani anakataje mtoto wake hadharani hata mbele ya watu? Angesema ndio, mtoto wangu nilimwacha akiwa mdogo. Yaani akisikianga hata mtoto wake anakuja anaanza kutetemeka, msimseme kwa gavana niko na mtoto mwingine, msiseme ajulikani. Yaani alikataa mama yangu hata time akiolewa. Unajua demu wa Facebook aliendea sister mama yangu Tanzania, akasema huyo ndio mama yake. Time ya ruracio mama yake alikuwa sister ya mama yangu. Alikuwa amekataa mama yake kutoka kitambo. Hata ukisikia mimi naongea hapa, yani hizi nifanye nini? Amemkataa na mimi simpendi because I love my mother, napenda kila mtu, lakini yeye adunge anuse, mimi simpendi. Imagine saa hii like sijui huyu sister ama anakuanga na akili, lakini kutosoma ni mbaya sana. Yaani akili inakaa ya baby ya mtoto mwenye yani hajijijiji elimu hata nimefika.
Umekutoka, naona uko sawa sahi. Tutoka tuende. Naona umetosheka baby.
Kuna kitu na time babe.
We.
Twende.
Naona sana zimetosheka. Tuko sawa aki, let's take a break. This is too much TikTok for one week.
Mimi asiniletee ufala. Vitu zenye niko nazo ni vile sijawaonyesha hata picture.
Sababu wao
Anajua niko na hizo video, ni vile sijazionyeshana ndio atetemeke. Kwa sababu ile siku ambayo alikuwa amenishika, babe, kabla nikuje, nilimwambia, unajua tuko na pesa yako ngapi? 170K. Na hiyo ndio nitakutumia day 28. Lakini jua uko na pesa yangu ngapi? Nimepeana pesa, nilikuwa na 75K. Akaniambia niko ushago. Akaniambia pea sister in law nitakurudishia. Wapi? Nikamwambia so ujue hiyo pesa na atanirudishia kwa 100K. Hiyo pesa nakata 100K nitakutumia 70,000. Akahisi hivyo, akahisi kama anakufa kwa sababu anangojea 70,000. Yeye ahisi uchungu wa kuwa na pesa ya mtu. Yaani ana hiyo uchungu wa kuwa na pesa ya mtu.
Nakopesha Gachiri pesa wewe.
Si Gacheri, ni Kiki aliniambia tumia. Gacheri yake mimi. Huyo ni sister in law na nitaishi kumpenda. But Kiki aliniambia nimtumie pesa. Niko na statement. Na hizo pesa anajua ningezipata wapi.
Si angemtumia, si ako na do, si angemtumia yeye.
Hakuwa na do. Mtu ako na mamillions. Ako na 47 million ananiomba 70,000.
Okay, sawa tuende tumalize kukula ile food. Watu waende kwa PK.
Hebu niambie, babe wanaona kama nadanganya by the way.
Ah, kuna baby, you don't have to prove everything. Wacha nikwambia tu prove hapa ni TikTok. As long as umesema tunajua ni ukweli. Guys, enda kwa PK, si wacha nini nitoe bibi yangu hapa tuende
BK ako live.
tutafute watoto.
Imagine. BK ako live.
Hivyo ndio wamesema. Eti niende niache bibi yangu hapa. Hey, hiyo ni matakataka basi kama mlijui. Hii.
Ah, yeah, babe, mwambie. Yaani niache hapa. Yaani hata ukiwa wapi tunakaa tu pamoja. By the way. But guys, mnafaa tu hivyo tu mwelewe watu. Nawapenda, mnisupport hivyo tu mnatusupport, lakini mwenye anajaribu kuturudisha chini mwambieni ashindwe katika jina la Yesu, hataweza. Kuna watu wananipenda, kuna watu wanatupenda, sio baby? Watu wengi wanatupenda sana.
Najua hii story yote, acha nikwambie. Kudate captain ni shida sana. Najua hii story yote ni kwa sababu wewe you are my wife. Ndio hiyo, ndio maana. Ndio maana hizi vita zote unapigwa hapa kila mahali, kila kona.
Ndio maana lakini wameniambia nimeshindwa kusikia. Lakini kusema ukweli hakuna mtu wa TikTok hata mmoja amewahi niambia babe niachane na wewe. Watu wananiambianga Gilo urudi kwa ndoa yako.
Basi wachana na mimi. Mimi si tulikula kiapo tukashika Biblia tukasema until death do us apart.
Lakini
So sisi ni kuvumiliana, tutavumiliana.
BK anatuita Durus. Imagine hata tukosane lakini haiwezi isha hata dakika mbili. Hatujai hata hiyo time yenye tulikosana nikienda huko. Ishaisha hata siku nilikuwa nasikia kama nimekosea Mungu vibaya sana na nime like hii
Samir Durus. Durus Samir.
Duru. Durus guys. Hi Hero, hi.
Hey.
Durus guys, tunawapenda, mzidi kutupenda pia sisi. Na msikuwe na roho za kutuma comment mbaya mbaya. Yaani usipotuma comment ila utasikia mtu yoyote amekutukana. Usipotuma tu comment mbaya, utanyamaziwa tu na upendo utaishi na utasikia vitu mbaya mbaya. Comment ni mbaya. Comment inaweza kufanya ujinyonge hapa live. Ah, shit.
Kama mimi na demo ya TikTok hatusikiangi comments, tumepigwa vita hapa, tumezoea. Demo ya TikTok
Haya, aka kashinde kakilia, mimi siwezi lia.
Yaani kwa Twendeni kwa BK. Twendeni kwa BK.
Sisi mpaka tumeshikwa.
Tumetishiwa. Maisha ni ngumu. Anyway,
Samiri, unakumbuka nikishikwa ukanitoa na 10,000?
I know. Lakini pia wewe ni gaidi. Wewe sasa ni mbaya hata kuliko wewe mwenye anatishia tishia watu.
Kwa mbona?
We.
Siku ya kuchukua simu ya Sabrina.
Bye.
We. Ulienda huko kamchesh kamchesh, eh? Ukachukua.
Ukumbuki time ya kuchukua simu ya Sabrina?
Maisha ni ngumu.
Tunakupenda na napenda pia guys. Hilo ni
Guys, bye. Twende kwa PK, twende kwa PK guys. Twende kwa PK.
Durus, durus.
Durus guys. Mimi alikuwa niambushia live. Durus baby. Baby niambie durus.
Ilikuwa mbaya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.